Karibu mwana SnS, ni wiki nyingine tena hii tunapokutana kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na jopo langu hapa DJ Sma, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi, tukiwa kwenye kipindi cha kwanza kabisa cha mwaka. Hivi last time
Ilikuwa before mwaka mpya.
ilikuwa before mwaka mpya.
Yes.
So basically
After Christmas, before New Year.
hii ndio show ya kwanza ya GPS ya mwaka 2025, au sio? Kwa hiyo ni it's a special show episode.
Kwa hiyo hakuna gap, yani haijatokea gap ya GPS.
I say.
Nimejitahidi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mwenyezi Mungu.
Mm.
Japokuwa kuna muda kama Sma hatukuweza kuwa naye hapa wiki iliyopita kutokana na majukumu mbalimbali, lakini uzuri ni kwamba haijawahi kutokea members wote wanakosekana. Mimi na Ali tu ndio tunakuaga.
Ah, ya.
Nyinyi unajua nyinyi ni wana Dar es Salaam. Sisi wengine kuna muda riziki tunazitafutia nje ya Dar.
Ya.
Mnabidi mjiibe kidogo,
Kwa hiyo kuna muda inabidi uende kwenye mashamba nini wapi, si ndio? Kwa hiyo lazima uende mkoa.
Mm.
au sio?
Wewe Ali ni kama Ronaldo, nadra sana kusikia Ronaldo kakosa mechi kwa kuumia yani. Nadra sana utamsikia. Ronaldo, Cristiano Ronaldo kwamba sio kaumia amekosa mechi, hata Messi nadra sana.
Kibongo bongo tuna Mohamed Hussein Tshabalala. Hiyo kuumia hiyo hamna.
Mechi zote yumo miaka 10 sijui na moja.
Hajawahi kuumia.
Maana yake ni mti mkavu uko imara.
Mti mkavu kweli. Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba tupo salama na kama ilivyo kawaida GPS tunaangalia kile ambacho kimetokea katika anga ya geopolitics, na tuanze kule Urusi moja kwa moja, ambapo Urusi imeapa kulipiza kisasi baada ya kudai kuzima mashambulizi ya makombora 8 ya ATACMS kutoka Ukraine yaliyolenga eneo la mpakani la Belgorod. Mnamo Januari 3, jaribio lilifanywa kutoka kwa ardhi ya Ukraine kushambulia eneo la Belgorod kwa kutumia makombora ya ATACMS yaliyozalishwa Marekani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Jumamosi. Wizara hiyo ilidai makombora yote yalidhibitiwa na ikatahadharisha kuwa vitendo hivyo vinavyodaiwa kuungwa mkono na Magharibi havitakosa jibu. Makombora ya ATACMS yana uwezo wa kufika umbali wa kilomita 300 na yalitengenezwa mwanzoni mwa miaka 1980. Rais wa Marekani anayemaliza muda wake Joe Biden aliidhinisha matumizi ya silaha hizo na Ukraine, hatua iliyokosolewa na Urusi kama kichocheo kikubwa cha mzozo huo. Mzozo huo umechukua sura mpya ya mashambulizi makali tangu mwanzo mwaka 2025. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliripoti kwamba Urusi ilirusha zaidi ya drone 300 na makombora 20 dhidi ya Ukraine katika siku tatu za kwanza za mwaka, ingawa vikosi vya Ukraine vilifanikiwa kuzima mashambulizi mengi. Ugaidi wa Urusi unaoendelea kwa kasi unahitaji sisi na washirika wetu wote kuongeza mifumo ya ulinzi wa anga, alisema Zelensky. Wakati huo huo, Urusi iliituhumu Ukraine kwa jaribio la kusitisha maendeleo yake katika eneo la Kursk. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, shambulio la Ukraine lililojumuisha mizinga, magari ya kivita na vikosi vya kushambulia lilizimwa. Katika saa 24 zilizopita, Moscow ilidai kusababisha hasara kubwa kwa Ukraine, ikiwemo wanajeshi 340, mizinga 4 na magari kadhaa ya kivita katika eneo la Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia iliripoti kuangusha ndege ya kivita ya MiG-29 ya Ukraine na kuharibu vifaa vya kijeshi vilivyotolewa na Magharibi, ikiwemo mizinga miwili ya Leopard kutoka Ujerumani na gari la kijeshi la Bradley kutoka Marekani katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk DPR. Moscow ilisisitiza kuwa vikosi vya Ukraine vilipoteza wanajeshi 410 katika mashambulizi kadhaa ya kupinga mashambulizi ya Urusi. Aidha, Kiev ilipoteza silaha zingine, hii inaitwa ni L-119 iliyotolewa kutoka Uingereza. Kutegemea kwa Ukraine msaada wa kijeshi kutoka Magharibi kumeongezeka tangu mzozo ulipoanza Februari 2022, ingawa Poland ilitoa ndege kadhaa za kivita za MiG-29 mwaka 2023. Naibu waziri wa ulinzi wa Poland Paweł Zalewski alisema Disemba kwamba Warsaw haitatoa ndege hizo tena hadi ipokee ndege za kivita za F-35 kutoka nchini Marekani. Katika eneo la kaskazini mashariki la Kharkiv, shambulio la Urusi liliua mwanaume wa miaka 74 kulingana na Governor Oleg Sinegubov.
Wakati huo huo, watu watatu wakiwemo watoto wawili walijeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi huko Sumi. Lakini Jumapili hii pia habari kubwa ni kuhusiana na shambulio la huko Kursk la Ukraine, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba imelizuia, wame repel counter attack ya katika eneo la huko Kursk. Lakini mapigano haya yameendelea kama hivi, na tukiwa tumeingia mwaka huu 2025, Sma naona kwamba bado vita vinaonekana ni vibichi, ndo kwanza watu wanajipanga, huyu analilia silaha. Tumekuwa tukiona Urusi pia naye ana mikakati yake, story ya North Korea na mambo mengine, Oreshnik na mambo mengine mengi.
Mengine mengi.
So wakati huu tumefikia hapa, naona kama vile Ukraine ameendelea kuwa king'ang'anizi.
Ndio. Na mi mara nyingi sana wanapenda niwashirikishe, naaminigi kwamba tunachokifanya sisi na washabiki wetu na fans wetu tuwe tunashirikiana nao. Ningependa tu niwaambie kwamba tulisha rekodi hichi tunachokiongea kwa dakika 18, nani ikacorrupt, kwa hiyo tumeanza tena. Kwa hiyo ni changamoto ambazo watu tunazipitia kwa sababu ya kukufikishieni hizi taarifa.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo since nilishaongea mwanzo, na sisi watu na freestyle, hakuna mtu mwenye daftari wala nini wala nini, watu na freestyle. Kwa hiyo huenda maneno yasifanane kama alivyokuwa mwanzo, lakini tulikuwa tumeongea. Kwa hiyo mchezo bado unaendelea, ni chessboard, kila mtu anacheza karata zake na zina sehemu tofauti. Na kitu ambacho cha kuzingatia ni kwamba sasa hivi kila karibia nchi nzima, karibia duniani, na ndio utajua kwamba nguvu ya Marekani iko kiasi gani, japokuwa imepungua, sio Marekani ya miaka 5 iliyopita, lakini bado ana nguvu na influence. Kwa hiyo kila anayefanya mambo yake, anayefanya mambo yake aki anticipate Trump akiingia madarakani, kuweza kujiandaa naye. Kwa hiyo Ukraine anajitahidi kadri anavyoweza, akijua kwamba Trump sio shabiki wa Zelensky na Trump sio shabiki wa hivi vita, na alishasema kwamba anataka hivi vita viishe, japokuwa hayo ni matakwa yake. Kuna watu ambao pia wanasei kushinda hata yeye katika serikali ya Marekani. Kwa hiyo Ukraine anajitahidi kwamba by the time Trump anaingia awe ana upper hand au awe ana leverage au ana kete, ana baadhi ya turufu ambazo akiingia kwenye meza ya majadiliano ana hoja. Na hii ni muhimu sana, kabla kuingia kwenye meza ya majadiliano usiingie ukiwa dhaifu. Na unatakiwa uelewe kwamba mfano siku zote anayeshindwa kwenye vita au anapokuwa kwenye meza, anapokuwa ni dhaifu kwenye vita huwa anaonewa. Tumeona baada ya World War I, baada ya vita kuisha, watu wakakaa jinsi walivyogawana maeneo, mfano kuanzia Ujerumani na Ottoman Empire na wengine. Baada ya World War II same thing, na mpaka leo hii Ujerumani bado analipa repatriation kwa Marekani na nchi zote za Ulaya unazojua, Uingereza, wapi wapi, mpaka leo zinamlipa Marekani kwa support ambayo aliwapa katika World War II, na nchi zingine ambazo zilizidiwa mpaka leo hii ziko kwenye wakati mgumu. Same thing huko Afrika, tushaongelea nchi za Francophone ambazo mpaka leo zinaendelea kulipa gharama ya kutawaliwa na nchi za Ufaransa. Kwa hiyo anajitahidi atakapoingia kwenye meza majadiliano awe yuko vizuri. Na moja ya kitu ambacho anajitahidi na karata aliyoitumia, lakini mimi kwa naamini ime backfire, ni Kursk, kwamba alipeleka majeshi yake Kursk, vikosi vyake bora, na alifanya planning amazing kwenye upande wa military strategy, aliweza kuimplement katika njia ambayo ni bora. Akachukua Kursk na alitegemea na alijitahidi kubaki nayo, kuikamata as much as possible ili awe ana bargaining chip katika vita vya majadiliano. Na moja ya vitu ambavyo alijitahidi ni kwamba kwenye battlefield line of contact Mrusi amekuwa na advance kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo walitegemea kwamba wakikamata Kursk itampelekea Mrusi kupunguza kasi katika line of contact kwa kurudisha baadhi ya majeshi kuja kusaidia Kursk, lakini Mrusi hakufanya hivyo, anao reservist. Lakini pia tumeona kwamba kachukua majeshi ya North Korea zaidi ya 10,000, 12,000, kuna baadhi wamekufa, na Kim Jong Un kasema tunatuma tena wengine, kwa hiyo wamekuja pale kusaidia. And bado ana vikosi ambavyo yeye ni kwake ni kama reserve, ambao kama kina Wachechnya wale pale kawapeleka. Kwa hiyo haijawa yenye matunda makubwa Kwake kama alivyotegemea, kwa sababu Mrusi ameweza kumaintain majeshi yake na movement katika line of contact. Actually amechukua sehemu ya muhimu sana, na hii ni pigo kubwa sana sio tu kwa Ukraine bali kwa watu kama kina BlackRock na Vanguard na State Street na wengine ambao ndo investors katika hivi vita, katika sehemu ambayo ndo ina largest reserve ya lithium, Ukraine, ambayo iko Donetsk. Ndio maana watu yani ukiona sehemu yote ina mgogoro sana, angalia pale kuna kitu gani. Kuna kijiji ambacho kinaitwa Shevchenko, kiko Donetsk, ndio sehemu ambayo ina largest reserve of lithium, ambayo lao mambo yangeenda kama walivyo plan, nchi kama nani, mashirika kama BlackRock yangekamata yale maeneo na yakayatumia. So currently imeshadhibitiwa na Mrusi. Kwa hiyo pia ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande huo bado kuna mambo ambayo yana kuna mapambano yanaendelea. Mrusi anajitahidi kuhakikisha kwamba yuko vizuri by the time Trump akiingia madarakani bado awe yeye ana karata za turufu na ana bargaining chip ambazo ziko more powerful kushinda za Ukraine. Ukraine anajitahidi na tunamtegemea Trump aingie, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa escalated, vimeongezwa kasi hata ndani ya serikali ya Marekani ya Biden na nchi zingine kabla ya Trump kuingia madarakani, ili by the time akiingia asiweze kuya reverse au akute hali ambayo yeye huenda akaamua kusupport. Ndo baadhi ya vitu kama hivi. Lakini umeongelea mambo ya ATACMS zile.
Yeah.
Yes, Mrusi kashasema hizi ni silaha ambazo Ukraine hajui kuzitumia, hana expertise wala hajawahi kuwa trained hizo F-16s pamoja na Storm Shadow na zingine. Wanaozioperate ni Marekani na washirika wao. Inamaanisha kwamba zile silaha zikitupiga sisi, inamaanisha ni Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na washirika wao ndo wanatupiga sisi. Na currently kuna arms race ambayo tayari ameshatangaza waziri wa mambo ya nje Lavrov kwamba wanarudisha intermediate range nuclear katika boda zao pamoja na Kaliningrad pamoja na nini. Kwa sababu gani? Anasema Marekani wameshatangaza wanaleta silaha ambazo nazo ni intermediate. Analeta Standard Missile 6 ambayo ina 500 kilometers, analeta nani ambayo ni wanaita PRSM ambayo ina range ya kilomita 1000. Wanaleta Tomahawk ambayo ina range ya kilomita 1600. Alafu wana introduce pia hypersonic missile yao ambayo currently iko under, haijawa deployed, lakini iko kwenye stage za mwisho za deployment, ambayo ni hypersonic, ambayo ni Dark Eagle. Zote zinakuja Ujerumani. Dark Eagle ina range ya kilomita 2770 ambayo ina uwezo wa kufika Moscow and beyond. Kwa hiyo Mrusi naye anajibu, na ndio maana alisema, ndio maana tuliintroduce silaha kama Oreshnik, na sio Oreshnik, tunazo zingine ambazo zina uwezo. Kwa hiyo tutegemee kwamba bado ule mchezo wa piga ni kupige, ukicheza karata nacheza karata, moves and counter moves.
Okay, sawa. Henry, 2025 mwaka mpya huu bado ndio kama kumekucha, piga ni kupiga ikiendelea. Hali ikoje kwa dodoso zako ulizopitia? Kuna mtu anaweza akatundika daruga akatupa taulo kweli?
Kutundika daruga kwa namna Zelensky alivyo, lakini pia kwa upande wa Urusi na Putin ni ngumu, kwa sababu kuna factors ambazo zinafanya pia hii vita kuwa endelevu. Ili Zelensky kwa mfano, kwa mazingira yaliyopo, ili Zelensky akubali yeye kwa upande wake kusitisha mapigano, ni lazima support anayopewa kubwa, kwa sababu Zelensky anapigana hii vita kwa support. Yani maana yake ni kwamba ni kama tuseme wao kama Ukraine hawana tena rasilimali za kuweza kutumia kupigana na Urusi. Kwa hiyo wanaishi kwa msaada. Kwa hiyo ili hii vita iishe kwa upande wao, wanyoshe mikono juu au watundike daruga wao, maanake lazima mirija inayopitisha misaada au hiyo oxygen inawafanya wawe na nguvu ya kusurvive kuendelea kupigana iweze kukatishwa na watu ambao wanawasaidia au wanawafadhili. Mimi siamini kama kuna kitu cha bure. Kwa hiyo ni watu ambao wanafadhili hii vita, ambao pia wana maslahi tofauti tofauti, ikiwepo Marekani pamoja na nchi za Ulaya, hasa nchi za NATO.
Kwa hiyo hiyo ndo namna pekee namuona Zelensky, kwa sababu kwa muda ambao nimemuona Zelensky toka hii vita imeanza, ni mtu ambaye hana appetite yeye binafsi ya kusitisha hii. Kwa hiyo kusitishwa kwake kunategemeana na misaada anayoipokea, either itakuwepo au haipo. Isipokuwepo, maana yake reality itampiga usoni kwamba sasa unafanyaje? Maana yake huwezi kupigana, huna silaha. Of course hata idadi ya wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wachache sana sana na wanaendelea kupungua. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo kwa Urusi sioni namna Urusi anaweza akatundika daruga. Yaani namna pekee maana yake ni kitu ambacho watu wengi tunakitazamia, lakini pia hatujui for sure nini kinaweza kika happen. Trump kuapishwa kuwa rais wa Marekani, na kwa sababu tumesema namna ya kuizuia Ukraine kuendelea kupigana ni misaada kukatishwa, na tunafahamu Marekani peke yake inaongoza zaidi ya asilimia nafikiri 54, close to 60% ya misaada ya kijeshi ambayo Ukraine wanaipokea kutoka kwa Marekani. Kwa hiyo pengine Trump anaweza akawa ni decisive figure, tunaweza tukasema anaweza akawa mwamuzi au ana nguvu ya kulazimisha au kushurutisha mikono ya Zelensky kuweza kukaa mezani na Putin. Hiyo inawezekana Urusi wakasubscribe, lakini tunafahamu kwamba Trump amekuwa akizungumza kwenye mikutano yake ya campaign kwamba atamaliza vita ya Ukraine na Urusi ndani ya masaa 24. Sasa taarifa ambazo zimekuwa zikitokatoka hapa karibuni, ambazo of course hazijathibitishwa rasmi, lakini zimetoka kwenye vyombo vya habari credible kabisa, zinaonyesha kwamba initial proposal, yani yale mapendekezo ya awali ambayo timu ya Trump, na Trump alishamchagua kiongozi kwa ambaye atakuwepo kwenye administration yake ambayo mpya inayokuja, ambaye anahusika na suala la Ukraine, ni kama special envoy wanaitwa, kama mabalozi fulani special kwa sababu ya kudili au mjumbe maalum kwa ajili ya kudili na suala la Ukraine. Na proposal zao inaonekana mojawapo ambayo imeonekana Urusi wameikataa ni kwamba Trump atatengeneza guarantee ya kwamba Ukraine hawata join au hawatajiunga na NATO kwa takriban miaka 20 kutoka sasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Urusi wamekataa, wanasema wamekataa outright moja kwa moja kwamba hatutaki huo mpango, kwa sababu Urusi wao wanataka Ukraine kuwe kuna guarantee ya kudumu kwamba Ukraine hatakuwa sehemu ya NATO. Kwa nini? Kwa sababu Urusi na NATO wanachukuliana kama maadui. Kwa hiyo toka Cold War imefanyika, kwa wale watu ambao wanamfuatilia profesa wa masuala ya uchumi anaitwa Profesa Jeffrey Sachs, profesa maarufu sana kule Marekani, yeye anasema kwamba mgogoro wa Ukraine haujaanza leo. Mgogoro wa Ukraine unatokana na ahadi ambayo Marekani miaka ya 92 waliitoa, Gorbachev akiwa kwenye mazungumzo nafikiri na Nixon, na Rais Nixon wa Marekani. By then Rais Nixon alimwahidi Gorbachev ambaye alikuwa ndo rais wa USSR, of course Urusi baadaye, kwamba NATO haitasogea upande tunasema east, maanake upande wa mashariki kwa nchi hata moja. Yani maanake wataishia huko huko waliko, na ilikuwa ni mbali sana. Kuna nchi nyingi sana ambazo wakati huo wanazungumza hazikuwa sehemu ya NATO, lakini nchi hizi Romania, Poland, Lithuania, Moldova, na hizi nchi sasa hivi tumeona hapa katikati Sweden, Finland, hizi zote hazikuwa NATO.
Lithuania.
Manake ukisogea kwenye hizi nchi, manake unasogea kwenye mipaka ya Urusi. Na tukumbuke ni watu ambao hamuaminiani.
Kwa hiyo mimi unaona unavyonisogelea, nahisi unanisogelea ili uni-encircle, tunasema kuna kitu kinaitwa encirclement, yani unataka unizingire. Ukishanizingira maana yake mimi survival yangu chances zinakuwa ndogo. Hata kama itatokea vita maana yake ni kwamba hizi nchi zote automatically zinageuka kuwa ni maadui wako na uwanja wa vita, na hivyo inaweza ikasababisha kitu kinaitwa kwa Warusi existential threat, yani maana yake ni kwamba ile hatari ya kutoweka kwa taifa la Urusi. Huo ndio msimamo, ndio doctrine au msimamo wa Urusi kwenye swala la ulinzi, na tunasema security umbrella au pattern ya NATO vis-a-vis security umbrella au pattern ya Urusi, kwamba usinisogelee sikusogelei. Sasa Professor Jeffrey Sachs yeye anasema kwamba aliyesogea, hayo ni makubaliano walizungumza na wakakubaliana hivyo. Sasa swali la msingi ni nani amemsogelea mwenzie? Kwa hiyo ukiangalia kwa nchi ambazo sasa hivi ziko east, ambako ndiko iliko Urusi, zinazopakana na Urusi, ambazo nyingi ni wanachama wa NATO, inaonyesha kweli NATO kile walichokisema hakikuwa hawakukimaanisha, na wameendelea kusogea na kuzishawishi nchi hizi kuweza kujiunga na wao. Kwa hiyo kwa msingi huo ni kama kwa msingi wa profesa huyu anasema hicho ndo chanzo yani mgogoro wa Ukraine wa leo haupaswi kuangalia kuanzia Urusi walivyovamia Ukraine miaka mitatu iliyopita takriban. Hapana. Lakini pia usije ukauangalia kwa mantiki ya kile kilichotokea mwaka 2014 Crimea, ambapo Urusi anaichukua Crimea kwa nguvu. Anasema huu mgogoro unatakiwa uangalie kutokea miaka ya 92. Kwa hiyo maana yake ni kwamba red line au tunasema mstari mwekundu kwa Urusi ulikuwa sasa taifa la Ukraine, kwamba hili sasa mkifika hapa, maana yake kwa namna moja ama nyingine mtakuwa yani mmeshavuka mstari mwekundu ambao hatutaweza kuvumilia. Kwa hiyo hii proposal ambayo inakuja leo ya kusema kwamba tutawapa miaka 20 wasiingie, maana yake Urusi wanaona, kwa hiyo maana yake baada ya miaka 20 Ukraine watakuwa na haki ya kufanyaje, ya kuingia NATO, na ni kitu ambacho wao wanaona sio sahihi. Kwa hiyo namna pekee ya pande hizi kutundika madaruga kwa kweli bado tunasema kuna ni blur, yani ni kama kioo ambacho hakionyeshi vizuri. Kwa hiyo ni ngumu kuona with clarity kwamba kutakuwa kuna mwisho huu pale. Apart from that, Ukraine yenyewe ukiangalia kwa nini wameenda kuichukua Kursk kwa mfano, wameenda kuichukua Kursk ambako tumesikia kwamba wamefanya hizo offensive na Warusi wamesema wamezuia hayo mashambulizi na hayo makombora ambayo yamerushwa na Ukraine. Wamefanya hivyo ikiwa ni mpango wa Zelensky ambao yeye anaita ni peace plan, kwamba mpango wake wa amani Zelensky ni kukamata kipande fulani cha Urusi, na walichagua Kursk kwa sababu kulionekana kwamba Urusi walijisahau, hawakuwa wanapagadi vizuri. Kwa hiyo walichagua pale wakakamata zaidi ya kilomita 1300 nafikiri 36 kitu kama hicho. Sasa hizi kilomita 1336 wao waliamini watazizuia mpaka pale Urusi watakapofika kwenye mazungumzo, kwa sababu inaonekana kulikuwa kuna anticipation, yani kuna kama matarajio fulani kwamba pengine itafika point lazima wakae chini kuzungumza. Sasa watakapokaa chini kuzungumza, Ukraine na yeye kama alivyosema mwenzangu Sma, wawe wana bargaining chip, wawe na kitu mfukoni ambacho ni advantage kwao na disadvantage kwa Urusi, kwamba na mimi pia nashikilia hapa. Kwa hiyo hili ni kuachie, manake ni lazima ukubaliane na vile ambavyo pia mimi ningeona vinafaa. Kwa hiyo strategically okay fine, lakini pia strategy nyingine ni kupunguza kasi ya vikosi vya Urusi kwenye maeneo ya frontline ya Donbas na Donetsk huko, kuwapunguza nguvu, kwa sababu Urusi walikuwa wanaonekana wanaenda kukamata mji muhimu sana unaitwa Pokrovsk, ambayo huu mji ni mji wa kimkakati na una viwanda vingi sana pale.
Nafikiri. Sasa walihisi kwamba wakifanya hivi maana yake Urusi italazimika kubadilisha military strategy au ile mikakati ya kivita na kijeshi na kuwatoa baadhi ya askari eneo lile kule la front line na kuwapeleka Kursk, kitu ambacho Urusi hawajafanya. Kwa hiyo ile nguvu walionayo kule kwenye battlefield, hasa kwenye front line, imebaki kuwa pale pale, lakini walichokifanya wao, wamechukua askari wengine au wanajeshi wengine kutoka Chechnya, wengine ndo hawa tumesikia kutoka Korea ya Kaskazini zaidi ya 10,000, na inasemekana kuna zaidi ya wanajeshi 50,000 kwenye eneo pale la Kursk peke yake ambao wana affiliation na Urusi, aidha moja kwa moja ni Warusi na wengine wa kutoka kwenye haya mataifa niliyosema. Of course Mchechen pia ni Mrusi. Kwa hiyo tunasema hivyo tu kwa sababu wale wanajitawala fulani. Kwa hiyo kuna Wachechnia, kuna wa Korea Kaskazini wako pale pamoja na Warusi wenyewe. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anaendelea na mechi yake huku au mapambano huku Kursk, lakini na kule kunaendelea. Kwa hiyo kule kinachotokea ni kwamba anaendelea kugain na Ukraine, kwa sababu hivi vikosi alividivert, badala ya kuviongezea nguvu vikosi vilivyo kwenye tunasema kwenye front line Donetsk na Donbas, maana yake amepunguza nguvu kule. Na wapo baadhi ya strategists wa Kiukraine wanaona kwamba au wataalamu mbalimbali wa masuala ya kivita na masuala ya kijeshi wanasema kwamba haikuwa sahihi sana wangeendelea kushikilia kule, kwa sababu wanaendelea ku lose territory, na pia uhakika wa kwamba Kursk itakuwa ni ya kwao kwa muda mrefu sana ni ngumu. Japokuwa mimi kwa binafsi pia naweza nikatoa credit kwao, kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi Kursk pale, mimi matazamio yangu sasa, na hii ndio perception. Perception ina nguvu kubwa. My perception ilikuwa wakati wameingia Kursk mwezi wa, nafikiri kwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024. Sasa hivi tunazungumza ni miezi 5. Ni yani kwa jinsi ambavyo Urusi mimi naichukulia, nilijua hawa hawawezi kutoboa miezi miwili. Na nilisema siku ile kitendo cha Urusi kuwatoa hawa mapema kitarudisha heshima na hadhi yake kwamba Urusi sio mtu wa mchezo mchezo, huwezi kuvamia mpaka wake ukapona kirahisi. Lakini kitendo cha kwamba wamekaa kwa miezi 5, maana yake ni kama kuna message wanatuma kwamba hapa tumeingia hivi bado tuna unyonge unyonge. Maana yake kwamba wakiingia na nguvu kubwa sana, na nguvu kubwa ikiwekwa pale, maana yake ni kwamba lile eneo la Kursk linaweza likabaki kuwa uwanja wa mapambano kwa mwaka mwingine mmoja au miwili, kitu ambacho kwa mimi naona inakuwa ni weakness kwa upande wa Urusi. Sasa kwa sababu Urusi pia in a way ni kama wameshtukia kwamba tunaweza tukataka kuachieve hizo sifa za haraka, lakini tukashindwa kuachieve ile objective kubwa au malengo makubwa ya kimkakati. Kwa hiyo huku tuende nao tu taratibu. Ni jambo ambalo watavumilia hiyo humiliation, lakini huku wakiangalia kuachieve malengo makubwa zaidi, ambayo malengo yao makubwa zaidi ni kukomboa kabisa maeneo ya Donbas pamoja na Donetsk yote iwe kwenye mikono yao. Na tukumbuke Urusi wamesema manegotiation yoyote itatakiwa iangalie realities za wakati huo. Sasa realities ni nini? Wanasema hivyo kwa sababu wakati ule ceasefire inataka kukubalika, ambapo tunaambiwa Boris Johnson, nafikiri Lavrov amekuwa akizungumza mara nyingi sana kwamba Boris Johnson alisitisha yale mazungumzo ya amani kati ya Ukraine na Urusi kule Uturuki, kwamba mipaka, maeneo ambayo Urusi walikuwa wanashikilia yalikuwa ni madogo mno. Lakini sasa hivi tunavyozungumza wanashikilia maeneo makubwa kweli kweli, zaidi ya 20% ya Ukraine, na hawana mpango wa kuirudisha. Come negotiation come what. Lakini kwa Kursk pia wamejitahidi kurudisha zaidi ya 40%. Kwa hiyo kutoka kilomita zaidi ya 1336 hivi ambazo Ukraine walivyoingia walizikamata, sasa hivi Ukraine wamebaki na zaidi ya kilomita 800, na hii ni kutokana na taarifa kutoka kwa majenerali wa Ukraine wenyewe. Nilipata kuiona kupitia gazeti la Kiev Independent ambayo liliripoti hiyo taarifa. Maana unaweza kusema hii taarifa isije ikawa imetoka Urusi, Urusi wanajisifia. Ni taarifa ambayo wameizungumza Ukraine wenyewe. Maana yake ni nini? Kama wamezungumza wenyewe, maana yake inawezekana sio hata ni kilomita 800 wamebaki nazo.
Inawezekana wamebaki nazo ndogo kidogo zaidi, lakini kwa sababu ni sehemu ambayo ina mapigano yanaendelea, ni ngumu kwenda kufanya verification kwamba mnashikilia kiasi gani. Kwa hiyo inawezekana ni eneo dogo, maana mtu hawezi kuadmit kwa ukubwa. Kama unashikilia umerudisha 60% au 70%, yeye atasema 40, ile 30 inabaki kuwa ni sehemu inayompa yeye advantage. Kwa hiyo nafikiri hapa madaruga, ndugu yangu Sky, kutundikwa itategemea na mambo mengi sana, lakini karata kubwa bado iko kwa Marekani, pamoja na hasa Marekani, kwa sababu NATO na Ulaya wote wanamsikiza Marekani. Kwa hiyo rais wa Marekani anaweza akawa na mchango mkubwa kwenye hili jambo, whether litaendelea beyond mwezi wa 5 pengine kutoka hapa tulipo sasa hivi, au linaweza mpaka tunafika mwezi wa 6 kukawa pengine kuna mapigano yamesitishwa.
Okay, sawa sawa. Sasa kuna kitu hapa Ali utatuambia ni kutokana na kile ambacho Rais Zelensky amekiandika. Anasema karibu kila siku tunalinda anga yetu dhidi ya makombora na drones za Urusi. Usiku wa jana pekee, hii ameweka Jumapili hii, Ukraine ilishambuliwa na drones 103 za Shahid ambazo zilikuwa na components 8755 zilizotengenezwa nje ya nchi. Katika wiki iliyopita Urusi imetumia zaidi ya drones za kushambulia 630, mabomu ya angani yanaongozwa takriban 740 na makombora karibu 50 ya aina mbalimbali. Jumla ya components zaidi ya 50,000 vilivyopigwa marufuku vinatoka duniani kote. Shinikizo la vikwazo kwenye minyororo ya usambazaji wa vipengele vya kigeni bado halitoshi. Urusi inaendelea kupata components na zana za uzalishaji inayohitaji karibu kote duniani na kuzitumia kwenye silaha inazotumia kutisha Ukraine. Lazima tuendelee kuimarisha ushirikiano na washirika wetu wote kuhusu vikwazo, mifumo ya ulinzi wa anga, silaha za masafa marefu na msaada wa wapiganaji wetu. Vipaumbele hivi vitasaidia kulinda miji, vijiji na nafasi zetu kwenye mstari wa mbele. Nashukuru kila mshirika anayetuunga mkono katika hili. Alichotaka kukisema hapa ni kuonesha kwamba Urusi haiwezi ikashinda hii vita ama ikapigana ipasavyo pasipo support ya nchi zingine. Components hizi Shahid kutoka wapi? Anachomaanisha hapa ni kwamba kama yeye vile vile ambavyo anaitegemea Marekani na nchi za Magharibi, Urusi naye hivyo hivyo.
Na maana kubwa ya Zelensky ilikuwa ni kuonesha kwamba hizi silaha ambazo Urusi anatengeneza, ama tunafahamu Urusi wana silaha nyingi sana, pamoja na kwamba umesema ni Shahid, lakini zikiingia Urusi zinaitwa Geran, ambao Warusi wanazichukua kweli, wanazifanyia sourcing tokea Iran, lakini zinapokuwa zimeingia kwao huwa wanazifanyia mabadiliko ikiwemo mifumo ya uendeshaji, kwa sababu tunafahamu kwamba Warusi wana mifumo yao ya satellite za uendeshaji ambazo ni GLONASS. Kwa hiyo wanatoa zile za GPS guidance system, wanaweka mifumo yao na kuboresha zaidi, kwa sababu wana viwanda vyao tayari ambavyo viko vinahusika na vinafanya kazi hii. Tunafahamu Warusi wana miundombinu sana mizuri ya uzalishaji wa silaha ambao wamerithi kutoka enzi za Urusi ya Usovieti. Sasa anachomaanisha Zelensky ni kwamba huwezi ukatengeneza silaha hizi za kisasa, hasa hizi ambazo za uongozwaji, guided weapons, silaha ambazo zina ufanisi wa kuongozwa, huwezi ukazitengeneza pasina kuwa na component. Sifa kubwa ya silaha hizi ni kuwa na ubongo, yani kuwa na mifumo ile ya uendeshaji ambayo ndo huo kama nilivyosema ubongo, ina maana ni microprocessors, microcontrollers ambazo zinalifanya lile kombora sasa liwe ni kombora, kama ni kombora, kama ni drone iwe ina ufanisi. Drone inavyokuwa angani kunakuwa kuna zile flight controllers ambazo ni mifumo ya sensor mbalimbali na mifumo mingine yote ambayo sasa ndo hizo tunasema ndo hizo kunakuwa kuna components hizo microprocessors na sensors na vitu vingine. Sasa ukiongelea kwenye hizo silaha mara semiconductors nyingi, Urusi huwezi ukasema labda ni mtengenezaji mzuri sana wa kwenye semiconductors ameachwa nyuma sana. Tumekuwa tunaliongea hili kwenye hicho kipande, kwenye hiyo teknolojia yeye yuko nyuma. Sasa anapata wapi hizi? Chanzo cha kwanza ni China.
China ndo imeonekana sehemu ya kwanza ambayo anapata sana components zake, lakini pia China ye mwenyewe kuna muda anahitaji hizi component pia kazidiwa na Marekani. Kwenye semiconductor Marekani ndio wanaongoza kule, tunasema Silicon Valley, makampuni mengi sana ya utengenezaji yapo kule. Ikiwemo hata ile kampuni tunasema ya inayotengeneza nanili za AI ipo kule Silicon Valley. Kampuni nyingi sana za teknolojia zipo kule. Sasa China mwenyewe kuna muda anahitaji kule, na Marekani tunajua ameweka vikwazo sana pia kuzuia zile teknolojia ama zile chip ambazo zinakuwa za teknolojia ya juu sana zimesha advance zisitoke nje ya Marekani ama zikamfikia Mchina, kwa sababu Mchina atakuwa na yeye na teknolojia ile. Kwa hiyo sasa Urusi amekopa anafanya hivyo, lakini sasa ukiongelea kwa hizi tunasema Shahid ama silaha nyingine hizi zinatoka nchini Iran. Iran pia yeye inasemekana anakuwa na component nyingine zinatoka kama either ni Marekani, zinatoka Canada na sehemu nyingine nyingi katika kutengenezea silaha zake, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia anatengeneza makombora, anatengeneza naye pia amekopa anapata hizi component kutokea kwenye soko hili tunasema linakuwa ni black market, ambao ndio anaweza kanunua hizo. Ina maana kuna wale madealers wale ama tunasema wafanyabiashara ambao wanahusika sasa katika kuweza kufanya, tumie lugha gani, kuweza kusafirisha kwa magendo hizi bidhaa, kwa sababu huwezi ukazipitisha katika njia za kawaida, huwezi ukazipitisha njia ambazo zinaonekana, kwa sababu ni silaha ambazo zina vikwazo. Kwa hiyo njia ambayo Urusi anapata silaha hizi, I mean, anapata hizi component ama hivi vifaa, ndo njia ambayo hata Iran pia amekuwa anapata, North Korea amekuwa anapata. Huwezi ukazitengeneza hizi silaha pasina kuwa na hizo components. Kwa hiyo nadhani hii imekuwepo ni nadhani Zelensky alijaribu kujenga hivyo kwamba nyie huyu mtu vikwazo havishiki, yani hivi vikwazo ambavyo tumemwekea na kwamba hizi components zisiweze kufika katika nchi yake ili kuweza kufanya asiweze kutengeneza silaha havifiki. Kwa hiyo jaribuni kufanya labda jaribuni kuongeza ule mbinyo, lakini naona kabisa itakuwa ni ngumu. Ingekuwa inawezekana North Korea asingeweza asingeweza kutengeneza mabomu, asingeweza kutengeneza makombora.
Au Irani mwenyewe.
Iran mwenyewe pia kama anavyosema Henry, na yeye asingeweza. Miaka yote hii wamekuwa wanambana kwa sababu gani? Siku zote magendo yapo tu, utajitahidi unavyofanya, lakini wajanja wataendelea kuwepo. Hizi inamaanisha watu wanaonunua kwenye hayo makampuni ni watu ambao yani labda ni makampuni tu mengine ya kawaida yana namna yanayofanya utakatishaji ule mpaka zinawafikia wa Iran wenyewe. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ilikopo mantiki ya Zelensky, lakini haito.
Na hali ulichokiongea mi nimejaribu kukifikiria kwenye engo nyingine. Unajua, inawezekana vikwazo ambavyo Urusi, North Korea pamoja na Irani wamewekewa kwenye hizi semiconductors, inawezekana ndio vimesababisha hizi semiconductor kuwa dili la kufa mtu. Yaani maana yake ni kwamba
Sahihi.
Demand imeongezeka.
mtu akipata, let's say bila vikwazo, mtu akiwa na kontena moja ya hizi semiconductor, huenda hela anayoipata sasa hivi, huenda sasa hivi anapata mara 5 au 6 ya hela ambayo alikuwa anaipata wakati hakuna vikwazo.
Demand.
Sasa binadamu wameumbiwa ubinafsi na kusaka fursa, kwamba sasa nikifanikiwa kuzifikisha Urusi, maana yake I will be 5 times richer kuliko Urusi wakati hana vikwazo. Kwa hiyo maana yake hivi vikwazo, hizi nchi zinafanya vikwazo bila kutathmini kwamba hii biashara itakuwa dili, na ni kampuni hizo hizo zinazotengeneza, wakati mwingine zinaweza zikawa zinatengeneza mazingira ya kwa sababu watu wanataka, wafanya biashara they want profit and money, yani wanachokitaka ni hicho. Kwa hiyo huku ataweka vikwazo, lakini wewe una uhakika gani hawezi kufungua mlango wa nyuma akashirikiana na magenge huku wale wale lakini wakauza kwa bei kubwa zaidi kuliko hata market price ambayo nyinyi mnailipa. Kwa hiyo kwenye
Hivyo vikwazo vyenyewe vina loopholes.
mazingira hayo, kwa mtazamo wangu nafikiri sanctions ni incentives, tunasema in another way. Yani sanction, msipokuwa makini na vikwazo, vikwazo vinaweza vikaleta nini tunasema, yani vikaweka msingi mzuri zaidi wa bidhaa kuwa adimu na kuwa dili zaidi.
Adimu.
Na watu kwa sababu dunia kama tulivyosema wanataka pesa na wanataka kutengeneza fedha, Watatafuta namna ya ku circumvent, tunasema ni kama kupenya penya, kama hivyo unavyosema, kutakatisha au kutumia magendo ili watengeneze fedha. Kwa hiyo kwa maana nyingine manake vikwazo vina backfire. Yaani manake havifanyi kazi, kwa sababu leo hii mtu atakayepeleka hivyo vifaa, hizo components kwenda Urusi, kwenda Irani, na vita sasa hivi inaendelea, maanake silaha zinaendelea. Yaani maanake kila siku inawezekana pengine tukiamua kufuatilia au angeamua kufanya hii wanasemaga wao kama undercover, kufanya uchunguzi undercover, wangeweza kushangaa hizi components zinauzwa bei kubwa kweli kweli sasa hivi kwenye hizo nchi kwa mtu yoyote kuliko ambavyo ilikuwa mwanzo. Sasa kwenye mazingira hayo, how unafanyaje ili kumpunguza nguvu Urusi, kumpunguza nguvu Iran pamoja na North Korea? Je, kuendelea kumbana na kumfanya naye aone huyu jamaa anavyonibana ataniua, nitafute hizi kwa njia yoyote, unazidi kumfanya awe strong au kumwachia lakini kumregulate katika njia fulani ambayo imenyoka nyoka, yani mnamfuatilia,
Fanya cost inakuwa juu zaidi.
which is which. Kwa hiyo at the end of the day kwenye uchumi wa dunia hii ambapo tuna uhakika na tunafahamu it's a fact, soko jeusi au black market linafanya kazi na halijaanza leo na halitakwisha leo. Nchi zinajitahidi kuweka sheria na kufanya nini, lakini kuna watu ambao na wao wako smart, wanatafuta namna ya kuweza kutengeneza fedha kupitia soko hilo, na ni fedha nyingi sana zinatengenezwa huko. Kwa hiyo mimi nafikiri hivi vikwazo vyao hivi vina backfire, na ndio maana vinasababisha sasa wewe unajua Zelensky hicho anachokiongea ni kama mtu anayeshangaa. Maana si wakikamata zile drones wanaangalia vile vifaa, wanachunguza kwamba component.
Wanaangalia.
Sana nashangaa, hizi component mbona zote tena nyingine zinatoka Ulaya kabisa na Marekani yenyewe. Sasa zinatokaje? Ni kwa sababu
Yeah.
Nadhani ili hichi ninachokiongea kieleweke vizuri, tukimaliza kuna video ya Storm Shadow ambayo Warusi walikamata iko intact.
ya hiyo ni deal.
Hii video nadhani katika hiyo habari tulioifanya Sky aliiweka, lakini nitampa tena, itakuwa inaonesha zile component, na kuna component moja kabisa inaonyeshwa ni made in USA. Lakini njia nyingine ambayo ilisemekana kuna muda Warusi walikuwa wanafanya kupata hizi component ni kupitia vifaa vile vyenye teknolojia ya kisasa, mashine mbalimbali, unakuta hizo zinakuwa zina hizi motherboard.
Dry cleaners hizi laptops.
Yes, hizi dry cleaners na nini, laptops, kwa sababu ndani mule kuna motherboard. Kwa hiyo zile motherboard kuna chips mule ambazo wanaweza wakatoa wakaangalia tu, hizi chips zina specification hizo. Lakini kitu kingine cha kumalizia kwenye hii hoja ya hizo component,
Ndugu yangu umesema chips hapa, watu wasije wakawa wanajua chips mayai.
Chips yai.
Kabisa.
chips za semiconductor. Yes, chips za semiconductors ambao kama tulivyosema ni ubongo wa hizi mashine.
Ambao kwa moja ni chip. Sasa wamezitaja kwa wingi.
Chip ya kwa wingi. Sasa kitu kingine ambacho walisema ndugu yangu ni kweli, demand inakuwa ni kubwa. Hata inasemekana hata haya makampuni sio kama hayafahamu, yanafahamu kabisa haya makampuni yanayozalisha hizi, lakini ndiyo soko lao na kuna watu kati ambao wanahusika katika kununua hivi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inaweza ikawa imeshindikana kudhibitika. Na kitu kingine unaweza ukajiuliza kwamba changamoto ni moja, hizi pesa, kwa sababu tushasema bei inaweza ikawa hata mara tano, pesa wanatoa wapi? Unakuja kwa North Korea. North Korea tunajua na vikwazo na kila kitu, uchumi uko chini, lakini North Korea imesemekana na hata ripoti ya UN kwamba wanahusika kwenye hacking nyingi sana zinazotokea duniani. Yaani wizi ule wa kimtandao, mabenki mengi yanayopigwa duniani. Unajua sio kila hacking inatangazwa, mabenki huwa yanaficha kuogopa kutengeneza panic kwamba benki fulani imeibiwa.
Hayatangazi actually.
Watu wanaweza wakaenda wengi wakataka ku withdraw hela ambayo inakuwa ni hasara.
Benki inaweza ikaanguka.
Benki inaweza ikaanguka. Kwa hiyo ni bora wasitangaze ile hasara, wana namna wenyewe wanaweza wakafanya wakaifidia, lakini ni yani dunia nzima kuna hacking nyingi sana ambayo North Korea inavyosemekana wana unit, yani wale ya kutengeneza mahackers. Yani tangu yuko mdogo yeye atoki nje afanyi chochote, yeye anafundishwa kuhack. Yani anachojua yeye ni kuhack. Kwa hiyo hiyo imesemekana ni moja ya vyanzo ambavyo North Korea anapata hela. Kwa hiyo hana shida yani. Naangalia North Korea kuna magari mengine yanaingia, Mercedes Maybach, magari makubwa makubwa yale latest yanaingiaje North Korea?
Watu wanabaki wanashangaa nchi yenye vikwazo. Kwa hiyo ndo vitu kama hivi tunavyoongelea ni black market, kuna madealers. Kingine unakuja kwa Iran. Iran wao wana mafuta. Kwa hiyo kwa Iran yenyewe haina maswali. Yaani ni hela watakuwa nayo. Ukishakuwa na mafuta, hiyo ni black gold tunasema, wewe utakuwa na pesa. Wana gesi, ndo nchi ya pili kwa reserve ya gesi nyingi duniani baada ya Urusi. Sema ni vile gesi tunaweza tukasema wana vikwazo, hawaifanyi chochote. Ukija kwa Urusi haina maswali. Wana stock kubwa sana wameweka ya dhahabu. Hata hii deal wanayosemekana wanaifanya wao na nchi ya Iran inasemekana ni kwa dhahabu, kwa sababu pesa tunajua wana vikwazo. Na hizi dhahabu ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo Putin alijiongeza kwamba baada ya vile vikwazo vya 2014 walinunua sana stockpile ya dhahabu sana sana, na mpaka sasa hivi wameendelea kununua sana dhahabu. Ndio maana bei ya dhahabu tunaona imepanda sana duniani. Ukiangalia nchi ambao wananunua sana kama njugu ni China, ni nchi ya Urusi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini hizi semiconductor wana afford kuzinunua.
Ismail, ulikuwa unataka kuongeza kwenye.
Yani wenzangu wameongea vizuri, naomba niongezee nyama kidogo. Cha kwanza kwenye hizi sanction ni kwamba hizo hizo nchi zilizoweka vikwazo, serikali ya hizo hizo nchi ndo zina provide hizi component kwa Mrusi na hizi nchi nyingine, kwa sababu Mrusi naye ana vitu ambavyo wao nao wanavihitaji. Kwa hiyo zinapigwaga chini kwa chini, kimya kimya. Ilivyoanza vikwazo, machinery za drilling za Mrusi, kuna kifaa ambacho kilitakiwa kitoke Canada kije kwa Mrusi, ilikuwa planned vizuri, ila ilivyokuja vikwazo wakawekea vikwazo, kilikuwa kinatakiwa kitoke Canada na zingine kitoke Ujerumani kaja kwao. Wakataka kuviingiza kwenye vikwazo. Mrusi akamwambia mkivizuia hivi na mimi sikupeni mafuta. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ni story ambayo ipo na nilipitia na naifahamu ipo. Cha kwanza. Cha pili, unakuta kama best quality enriched nuclear fuel inatoka kwa Mrusi. Marekani anainunua kutoka kwa Mrusi na nchi zingine zinanunua kutoka kwa Mrusi, na ndio maana so far haijawekewa vikwazo. Juzi waliongelea kidogo, lakini at the end of the day wanahitaji, ndio maana hawajaigusa. Kwa hiyo unakuta kuna yani ni direct zinatoka kwenye hizo nchi, lakini wanazipiga kimya kimya, kama vile kuna report tuliongelea hapo juzi, Ulaya wamerudi kwa mara ya kwanza kununua mafuta mengi directly kutoka kwa Mrusi, lakini kwenye magazeti na mainstream media hawaongei. Kwa hivyo vitu vipo. Cha pili ni kwamba wakati Ali ameanza story nikakumbuka kwamba Marekani ana ndege yake ambayo it's one of a kind, japokuwa sasa hivi imekuwa imestaafishwa, inaitwa SR71 Blackbird. Hii ni ndege ambayo ina historia kubwa sana kwenye aviation, ilitumika sana kugundua aina ya site za nuclear za Mrusi na vitu kama hivyo. Ni Blackbird, ni ndege ambayo ilikuwa inaenda kwa kasi sana, Mach 3, na by then ilikuwa ina kasi kuliko any missile ambayo Mrusi alikuwa nayo. Kwa hiyo ilikuwa inaingia kwenye anga ya Mrusi, Mrusi hata akipiga makombora yake haiwezi kuifikia kwa sababu spidi zake zilikuwa tofauti. Ila ili kuitengeneza, unajua kadri inavyokuwa speed inavyokuwa kubwa inapata moto. Walihitaji titanium. Aliyekuwa mtu pekee aliyekuwa na titanium back then ni Mrusi. Hizi nchi zina wanachokiongelea ni smuggling, zina vikosi maalum specialist wa kusmuggle vitu, iwe ni illegal iwe ni nani. Kwa hiyo unakuta it's a story, it was disclassified jinsi Marekani walivyotengeneza front company, wakafungua mfano nani kampuni Seychelles, alafu ikafungua nyingine sehemu fulani, wakajifanya wananunua zile titanium kwa sababu ya kutengeneza vitu fulani, kumbe wanazichukua kwenda kutengenezea SR Blackbird. Kwa hiyo hizi nchi zote, Urusi, Marekani, Ufaransa, Uingereza, zote ambazo ni kubwa, zina vikosi maalum katika intelijensia yao, kazi yao ni kusmuggle. Na ya tatu, kuna vitu ambavyo wamegusia vinaitwa dual use, na ndio maana hapo wameshindwa kumkamata Mchina ana supply hizi component kwa Mrusi kwa sababu ni dual use, kwamba hiyo hiyo chip inaweza katumika kwenye laptop na hiyo hiyo chip inaweza katumika jeshini. Kwa hiyo hizo ni moja ya njia ambazo wanatumia kuzizunguka. Alafu kibaya zaidi sasa, na ndio hichi, this is the part that they never talk about, kwamba hayo makampuni yote Nvidia, Boeing pamoja na Lockheed Martin na wengine wote, Top investor wao ni hao hao viongozi wa kijuu wa Marekani, kina Nancy Pelosi na nani. Kuna kitu kinaitwa insider trading, na Trump ukitaka kuelewa, kulikuwa kuna uchaguzi ile acha huu wa Biden wa Kamala wa nyuma, Trump alikuwa kwenye debate na Kamala Harris.
Biden.
No, huyu mwanamke Hillary.
Hillary.
Hillary akamwambia, wewe kuna loopholes unazitumia katika sheria kujitajirisha, kukwepa kodi na nini. Akaambia, Trump akasema ni kweli, lakini hizo hizo sheria ndo marafiki zako, mafadhili wako wanazitumia, wewe si uko serikalini, kwa nini hujazibadilisha? Hillary akabaki kimya. Kwa hiyo wao kuna kitu wanaita insider trading, kwamba wanajua kwamba kuna vita vinakuja, tuna invest katika haya makampuni, so they charge, wanatengeneza hizo sheria, lakini by makusudi wanaacha loopholes zinazoruhusu hivi vitu kufanyika. Na ndio maana juzi Huawei alivyotoa P70 ikaonekana kuna chip ambayo hakutakiwi kupata, imeleta kwamba watu wakae wamekaa wamejadili imemfikiaje na vitu kama hivyo. So hii ni michezo ambayo ipo at the end of the day, huku ukiangalia kwenye media wanakutengenezea kama ilivyo, lakini ni michezo ambayo watu wanaicheza and
Yeah, nafikiri mmeona juzi waziri wa fedha wa Urusi alitangaza kwamba kumbe moja ya njia ambayo Urusi wamekuwa wakiitumia muda mrefu, wanatumia Bitcoin kwenye malipo ya kimataifa. Sasa haya malipo ya Bitcoin yani yamekuja kuchallenge mfumo ambao tumeuzoea.
Wanasema digital currencies kama hivyo Bitcoin.
Digital currency exactly. Kwa hiyo wametumia na inaonekana sasa hivi Urusi inaelekea kumbiti Marekani, yani wana reserve kubwa sana ya hizi bitcoins, kwa maana ya mtaji mkubwa sana, kwa sababu walia encourage makampuni na naona walivyoona inafanya kazi vizuri. Sasa waziri wa fedha juzi wamepitisha sheria kabisa kwamba jamani, ukitaka kufanya biashara kimataifa transaction ili kucircumvent kukimbia vikwazo ambavyo umewekewa, fanya Bitcoin, kwa sababu Bitcoin, cryptocurrencies, Bitcoin huwezi kumtrace owner na yani ni mfumo ambao haudhibitiki.
Rasmi transaction wanaziita cryptocurrency, ni decentralized
Kwa hiyo wameenda huko, na nafikiri dunia inaelekea kwenye dimension mpya, kwa sababu taifa kubwa kama Urusi haliwezi likafanya makosa ya kupitisha moja kwa moja. Nafikiri kuna nchi pia kama sikosei ni nchi moja ya Amerika ya Kusini, na wao walishaidhinisha toka mwaka jana, nafikiri mwaka juzi, wanatumia.
cryptocurrency.
Na nakumbuka pia hata Rais Samia kuna wakati alishawahi kutoa kama rai hivi kwa Benki Kuu kwamba waangalie, unajua dunia ndio inakokwenda.
Aligusia hili swala, yes,
Kwa hiyo lazima tuangalie hii mifumo, kwa sababu hiki kitu kimesaidia ku cushion uchumi wa Urusi, kwa sababu kama walipata alternative, maana yake pia kuna malipo mengi ya kimataifa, ina maana wanamalizana na watu kwa kupitia Bitcoin, na mtu akishakuwa nazo yeye sasa anaweza kwenda kuzibadilisha zikawa real money.
juu kwa juu.
Na kule maana yake currency huwezi kusema kwamba yani kama ni dola inaji exchange huko huko, kwa hiyo mnamalizana vizuri bila kuwa na usumbufu. Kwa hiyo nitaka kugusia hicho
Okay.
Kwenye hiyo Bitcoin hapo nitaka ni ana credit anatakiwa apewe yule waziri wao wa fedha, nadhani unaweza ukamwangalia hapo.
kuonyesha hiyo njia wanaoitumia.
Ndo amekuwa kama sio waziri wao, si walichagua
Anthony, anaitwa Anton Siluanov.
na kuna na, yule no alihamishwa.
Sasa hivi ni wajeshi
Yule aliyotolewa akapeleka
aliyechukua nafasi
It's Belousov, oh?
Belousov, I think
Belousov.
aliyechukua nafasi
aliyekuwa wa kwanza.
Yeah.
ya nani wa vita huyu?
Sergei.
Amechukua nafasi ya si alikuwa wa defense, si ndio?
Basi Shoigu.
Defense nani?
Ambaye sasa hivi yuko nani?
Shoigu.
Mkuu wa baraza Shoigu, yes.
Shoigu. Shoigu
Shoigu.
Mkuu wa baraza la usalama.
ambaye yuko mkuu wa baraza la usalama la Urusi, la taifa la Urusi.
Yes. Huyo ndio anapewa yani kwamba akili yake ndio inayosemekana imeweza kustabilize uchumi wa Urusi, ikiwemo kuweza kumshawishi mtu kama Putin aamini kwenye hizi digital.
Huyo ndo mastermind.
Unajua hizi digital yani ilikuwa ni ngumu sana, watu wana tradition yao ya malipo hii ya kawaida, alafu unakuja kuambia kwamba hii digital tunaweza tukaiamini. Kwa hiyo huyo ndio anakuwa credited kwa Urusi kuweza kusurvive kwenye hichi kipindi, na imekuwa ni wanasema economic, yani ni moja ya economic marvels, yani ni maajabu makubwa ya kiuchumi kuwahi kutokea kwamba nchi iweze kupigwa vikwazo vingi kiasi kile na kuweza kusurvive.
Zaidi ya 10,000.
Wachumi wengi wachumi wengi hawaelewi.
17 last time. Na juzi wameongeza mpya.
Wameongeza mpya.
Wachumi wengi hawaelewi nini kilichotokea.
Lakini hamna kipya tena.
Yes, wachumi wengi hawaelewi nini kilicho. Unaona Zimbabwe mzee, wachumi kila siku wanakuja na mbinu mpya kila siku. Wachumi wa nchi ile wanakaa wanaumiza akili tuje na hela hii, lakini wana imefeli nayo, imefeli.
Atiangalie ile hela ya Zimbabwe inafanyaje sasa hivi.
Na nafikiri kwa sababu watu wamesha ignore.
Zig nini? Zim nini ile? Zig nini? ZIG.
Na
Si walikuja na dola, walifanya dola ndio ilikuwa.
Zim Gold, Zim Gold.
ile ilikuwa backed na gold, alafu ikawa
Walikuja na dola nini?
Ah yes, backed
ndio hiyo Zim.
Zim dola.
by gold. Yes.
Yes, na pesa ile ilipewa ilivyoanza ilikuwa yeah.
Na imewasaidia dhahabu sana nafikiri. Bila hivyo, bila dhahabu hali yao ingekuwa mbaya zaidi.
Ingekuwa ngumu, na ile pesa ilikuwa ilivyotoka ilikuwa ina rate moja sawa na dola, lakini sasa hivi ishashuka, haina tena ile sawa na dola.
Kwa sababu ya mzunguko unaizungusha tu ndani ya nchi yako, haiwezi hamna cross border transaction, utaitumia hiyo hela.
Yeah.
Ila nitoe tahadhari kidogo kwenye jina lake okay, zote ziko chini ya mwamvuli mmoja ambao ni digital currency, ambazo ni cryptocurrency, lakini kuna kitu ambacho kinakuja na hii inaitwa CBDC, Central Bank Digital Currency, ambayo iko regulated na benki kuu, ambayo nchi kama Marekani wameshapitisha. Unajua sasa hivi Ulaya hauruhusiwi kufanya transaction zaidi ya euro 1000 cash.
Kwa cash.
Kila kitu kinatakiwa kiwe digital, kwa malipo ya kadi, ya simu, anything. Cash dola 1000, euro 1000 huruhusiwi, na ukiwa nayo, mimi nilivyokuwa Arusha nimehadisiwa story sio ya mtu fulani kwamba labda mimi niko Ujerumani, Sky ukaja kunitembelea, ukaenda benki ukaomba euro wakakupa 1000, jamaa akatoa akaenda kulipa, mwenye duka akamuitia polisi, anasema nina miaka 4 sijaona mtu ana cash hivi.
In fact, ndio.
Wakaja polisi wakaanza kumhoji, umetoa wapi hela sijui nini. Walipotoa vielelezo wakaambia sawa, lakini hapa watu walishazoea kufanya transaction by cash. Sasa hii CBDC ambayo ni Central Bank Digital Currency ni hatari sana, kwa sababu New World Order wanataka wa control kila kitu, yani uwe nani. Lakini unapokuja kwenye hizi cryptocurrency zinakuwa ni decentralized na zitakuja kupigwa vita kwa sababu wao hawana control.
Fact wanazipiga vita sana.
Nadhani kwenye session moja nitamuita mchawi wa hii kitu anaitwa Anthony Mlelwa. Yeye maisha yake yote yako kwenye digital currency.
Kawekeza hapa.
Atakuja atupe elimu, tutampiga maswali yote aweze, afu anafuatilia sana pia kila siku
Sana.
Ya, kuna watu hii mambo hizi za digital
kinachokuja kipya, atatusaidia sana
Yeah.
hizi forex ya iseni.
kutujuza kuhusiana na hiyo na vitu
Zaidi.
Hata
vingine.
Na hii ni
kuna jamaa mwingine pia anaitwa Engineer Kabenda. Ameandika kabisa kitabu cha
Kuna watu ni
itabidi tuwaite wote wawili hao.
cryptocurrency na nini.
Yeah, waje watupe
Wakae.
Wameinvest sana muda.
make dunia ndio inakwenda.
Yes. Hichi anachokisema Asmani sahihi. Juzi Umoja wa Ulaya umepitisha sheria ya vitu viwili. Kwanza digital currency na digital identification. Yaani kitambulisho sasa hivi kitakuwa kitambulisho ambacho ni digital lakini kimeunganishwa na wallet, digital wallet.
Yes.
Kwa maana yake hapa unajua lazima tuangalie kwamba hawa watu wanachokilenga ni kudhibiti mpaka kujua, yani kwa mfano wakikuangalia Sky, wao wanajua, of course wameshajua nguvu ya mtu ipo kwenye siri zake, hasa kwenye kile anachokimiliki. Lakini the moment kuna digital wallet hakuna siri. Watu wakiwa na kitambulisho chako tu kama ni cha taifa, manake wanajua. Sasa kwa European Union wake unazungumzia nchi zote zilizo chini ya Umoja wa Ulaya, na ukienda ili uweze kufanya matumizi ufanye chochote na wewe utatakiwa ujisajili. Kutokufanya hivyo umevunja sheria. Kwa hiyo maana yake hiki anachokisema Sma, of course tunaelekea unajua kuna muda ukitafakari unahisi kama zama za maandiko zinakuja nini? Kwa sababu kwa nini tunalazimishwa wote dunia nzima iweze kwenda kwenye mfumo fulani mmoja ambao ni rahisi kukufuatilia, ni rahisi kukuzuia, unaweza ukafungiwa, unaweza ukafanyiwa chochote pale ambapo watu watahisi pengine labda hutimizi matakwa yao.
Yes. Na ndo alichokifanya Canada. Canada kama mlifuatilia, kulikuwa kuna mgomo wa truckers wale. Kuna serikali ilifanya mambo ambayo sio. Serikali ya Canada ilichofanya ilifreeze account zao na ni digital. Ikabidi wao wapole. Yaani huko unapofikia itafikia kipindi kwamba unaona hizi wanachotuambia kwamba usile nyama sijui nini nini. Inafikia kipindi kwamba huruhusiwi kula zaidi ya nusu kilo ya nyama kwa mwezi. Kwa sababu credit score yako Inaonyesha kabisa unapenda kunywa gambe fulani, unapenda kufanya nini, unapenda kwenye sehemu fulani na nini. Kwa hiyo kwambia bana, wewe sasa hivi hamna tena kunywa, tukakubana. Wewe hamna kufanya kitu fulani. Wewe si ndo unaongelea sana, unatupinga sana wewe. Tuna hiyo Satoshi, kuna mtu anaitwa Satoshi, watu wanaofuatilia digital watakwambia ndo mwanzilishi wa Bitcoin ambayo inasemekana mpaka sasa hivi hajulikani.
Yeah. Yeah. Hajulikani.
Lakini ukweli nani document ambazo zimetoka NSA, aliyetengeneza Bitcoin ni mtu wa NSA, National Security Agency ya Marekani. Kwa hiyo wao ndo wako pale na wanajua na ana backdoor ya kuingia pale. Lakini kuna other digital currency kama Dogecoin ambazo aliziendorse mtu kama Elon Musk na zingine. Na watu, uzuri wa digital currency, hata wewe ukiamua kuianzisha unaanzisha, ukiwa na resources unaanzisha. Lakini hii inayoitwa Central Bank Digital Currency, huko ndo tunapoelekea kwamba hutouza wala hutonunua bila alama ya mnyama. Ndo huko tunapoelekea.
Ya, mimi nataka nichangie katika kwa sekunde chache tu. Mfumo huo ukikaa ukaangalia madhaifu pekee kwa Ulaya ni hizi, yani ni hizi sana, tayari wenyewe wana miundombinu, ila kwetu sisi inakuwa ni ngumu kupata detail za mtu zilizojitosheleza. Kwa mfano ukiangalia, ndio maana wana push sana, ukiangalia nchi zetu hizi ziwe zina hii mifumo ya utambulisho wa kisasa kama vile NIDA, yani I mean vidole, alama za vidole. Hii mifumo imikopo inapushiwa sana na nchi za magharibi kwenye masharti ya mikopo na baadhi ya vitu kwamba lazima, kwa sababu ndo udhaifu pekee. Ukija katika bara la Afrika huku watu wako ndani ndani humo na nini. Lakini shida nyingine pia kwa wenzetu, ukienda unakuta paka DNA yake ipo tayari kwenye database. Sasa hivi unakuta wewe unaenda kufungua akaunti ya benki, huhitaji hata kuwa na sijui barua ya mtendaji na nini, namba yako ya NIDA tu ukishapeleka pale wana fingerprints zako, wana kila kitu. Kuna mfumo mwingine ukienda kwenye benki inajaribiwa, nadhani soon watu wataiona, unatoa pesa bila hata kitambulisho, bila kadi ya benki, unaweka tu pale alama ya kidole, imeisha hiyo.
Zipo benki zinafanya hivyo hata hapa.
Yes, wameanza kufanya hivyo. Ukikaa ukaangalia sasa mifumo kama hiyo, lini benki ilichukua wewe fingerprint zako? Ni kwa sababu fingerprint zako zipo kwenye database ya NIDA, wamesync, wamefanya hivyo. Tunapoendea kwa wenzetu, ukiangalia wana zile facial recognition. Nchi kama China ikishakunasa tu hivi pap, kamera inajua huyu ni fulani Henry Mwinuka anakaa sehemu fulani na kila kitu. Wanapaka DNA. Ndio maana mambo ya forensic kwa wenzetu, ikitokea tu lilitokea tukio la mauaji, hata kama wewe kulikuwa kuna unywele wako umedondoka ama kuna sehemu uligusa hivi, watu wana uwezo wa kupata zile DNA pale na kutrack kwamba hapa fulani fulani alikuwepo. Kwa hiyo
Sky, naomba ruksa kidogo. Kuna kitu nilikinotice kwenye safari na nadhani hii ndio sehemu sahihi. Of course unapoendesha barabarani huwa kuna ukaguzi. Unaweza kusimamisha traffic, wakaomba leseni, wakaomba kadi ya gari, wakaangalia na vitu vingine. So kuna kitu ambacho nilikinotice ni kwamba nadhani tumeendelea kiasi kwamba sasa hivi kama vile hauhitaji kuwa na insurance ya kubandika kwa sababu ipo digitally na wana uwezo wa kufanya vitu vingine. Sisi tulisimamishwa wakaomba kadi ya gari ambayo ni sahihi kisheria na wengi wanatembea nao, ambao ni kopi, imepelekwa mahakamani, imepigwa muhuri na nani. Nadhani pia waangalie jinsi gani ya kuingiza hiyo, kwa sababu tume evolve kiasi kwamba hatuhitaji tena kuja kuwa na kadi ya gari kutembea nazo. Hata baadhi yetu leseni, sheria ya sasa hivi unatakiwa na leseni, kama huna unapewa muda ambao uende uilete katika kituo. Lakini naamini tumefikia stage ambayo hizo data zote kwa resources walizonazo vyombo vyetu vya usalama vya barabarani, wana vitu ambavyo wanaweza wakaviangalia, hatuhitaji tena kuwa nazo physically. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani nilivinotice kwamba huenda kukawa kuna nafasi serikali yetu wakaimprove kwamba sio lazima uwe na kadi ya gari physical, sio lazima uwe na leseni physical, kwa sababu sisi walituomba wakatolea copy, hatuna penalty, hatuna nani, hatuna nini, wakatupa ikaonyesha mark ya gari, sijui rangi gani, sijui muona ni nani. Kwa hiyo waangalie jinsi gani ya kuweza kumove pia kama walivyotoa insurance na zinginezo, pamoja na nani, kuna kitu kinaitwa sticker inaenda kwa usalama, pia wanaweza wakaihamishia kule. Ni kitu ambacho nilikinotice na nadhani tumefikia stage ambayo tunaweza tukaelime.
Stika yanaenda kwa usalama njia ya Arusha hiyo.
Yes.
Utoboi bila hiyo.
Ya utoboi.
Lazima uwe nayo.
Yani lazima uwe nayo. Alafu kuna kitu anaitwa failure to nini, kutokuionyesha,
Failure to display.
failure to display. Yani hata kama umeiweka kwenye dashboard yako pale.
Unaificha wakati inatakiwa hiyo hapo ionekane.
Yes. Pale pia ni kosa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama sasa hivi tunasema green na nini, kupunguza makaratasi na waste kama hizo, na teknolojia inaturuhusu vyote wanaweza wakavihamisha vikawa digital. Unapoenda kwenye kituo cha usalama au barabarani, wakikagua wakajiridhisha kwamba gari yako iko salama, wanaingiza kwenye system. Hatuhitaji tena kwenda na hivi vitu, na traffic anacho kile ni kama POS ambayo anaweza akaingia akafata akaona details zako zote zinazohusiana na usalama. Ni something they could look into.
Okay, sawa sawa.
Yes.
So tumefikia mwisho, lakini kule nyuma ni topic yetu. Russian Defense Ministry has released a statement saying its forces have attacked Ukrainian convoy.
Convoy.
Kwa hiyo ni kile kile kule Kursk, counter attack
Endelea.
Na convoy, watu wasichofahamu, convoy ni msafara wa kijeshi, ina maana
inaendelea.
Huwa ni kubwa.
inakuwa ni kubwa.
Convoy ni hapa wanaongelea msafara wa kijeshi,
Wa kijeshi, ina
Yeah.
lakini hata kama sio wa kijeshi, convoy saa nyingine unaweza ukasikia convoy ya malori ni
maana convoy.
Of course.
msafara wa vyombo vya usalama.
Sema huyu nafikiri kwa sababu ile eneo lina vita, you don't expect kuna convoy
Yes.
Yeah.
ya magari ya raia wa kawaida na maana.
Na anasema ni artillery and air force, inamaanisha ni wamefanya mashambulizi ya anga lakini na mashambulizi ya mizinga kuelekea kwenye huo msafara.
Sasa sehemu kama hapo ukizikuta zile cam of attack helicopter ndo utazipenda kwenye maeneo kama hayo. Da, cheki jamaa no, wana surrender we white flag hii.
Wao jamaa wanaita nini hao?
White flag una surrender.
Ah.
Wamenyosha vitambaa vyeupe.
Da, yani mpaka unaonea huruma yani.
Hawa na surrender.
I see.
Hapo hakuna namna.
Maana hapo drones wanaziona juu hapo.
Yes, wanaona kwamba
Zinawafuatilia.
Na kwa sheria za kivita mtu ananyoosha hivyo zile za Geneva,
Hao wamesurrender hao.
yes.
sheria za Geneva.
Sasa hao ni wanajeshi wapi?
Wa Ukraine manake Kursk.
Wa Ukraine, Kursk.
Sio manake kama wameshambuliwa, manake hao ni wao wanasarenda baada ya
Wana
Na
kushambuliwa.
surrender, yes.
ukiona paka Al Jazeera anarusha hivi,
Naona wengine nafikiri wamesha hao tayari unaona
Eh?
hizi mara nyingi
wamefariki hao.
Ah, hizi si helmet zote hizi?
Hizi ni helmet hizi. Ni wengi sana.
Aya. Du du du.
Western hawapendi habari kama hizi
1 2 3 4
Yeah,
zitoke.
5.
hawaziweki.
Alafu unaona wanamsaidia kabisa.
Ah, no, katika kitu ambacho Mrusi amefanya, akipokea wale POW.
Na sheria ya kivita ya kimataifa inataka hivyo.
Ah, kwa hiyo
Sheria za kimataifa.
Yaani mtu kwa mfano kama amenyosha ile inabidi umuassist.
ona wale pale wengi, wengi sana.
Yes, on. Au kama ngapi 20 na
Kwa hiyo ni noma.
Na mtu anayegeuka kukimbia, sheria za zile za Geneva
Usimpige.
Hautakiwi kumshoot.
haitakiwi umpige umshuti. Yaani kuna sheria fulani za kivita ziliwekwa
Unamwacha.
hizo ndo zinaingia kwenye war crimes sasa.
zamani kwenye war crimes.
Yeah.
Ukifanya hivyo, ukimpiga aliyonyosha, sasa Israeli huwa ajali.
Artillery and Air Force.
Israeli huwa ajali hivi. Na kumalizia kuhusiana na hii issue, nitaka tu kusema hichi kipindi cha kama wiki mbili zilizopita mambo yamekuwa yanatokea mengi. Yaani kabla hajaingia Trump mambo yanatokea ni mengi sana. Tunaona Ukraine amejaribu kufanya targeted assassinations. Tunafahamu kiustaarabu ule wa kivita na kiustaarabu wa kidunia. Targeted assassination, yani yale mauaji ya kumlenga mtu mmoja mmoja wa muhimu, ikiwemo tena kwa nchi kama Urusi.
Kwa hiyo hii
Maana Israel amekuwa anafanya, ya nadhani ile convoy ndio hii,
Ah, okay.
ilikuwa ni attack ya Ukraine.
Aha.
Kwa hiyo wao Urusi walichofanya ni counter attack, kuizima ile attack.
Lakini wao wanasema wame struck convoy on its way to Belgrade. Ina maana hii convoy ilikuwa inaenda huku kwenye hili eneo la Belgrade.
labda msaada,
Sasa inaenda kufanya nini? Maana si ni enforcement
reinforcement.
Unaona hii hapa, Ukrainian main target appears to be the road to Kursk in its north east Russian town of Zuz.
hiyo. Yes.
Walikuwa wao ndo kushambulia.
Wanaenda sasa huko.
Kwa hiyo Mrusi, yes, Mrusi kawawai.
Wanaenda sana hiyo convoy. Akawawai katikati.
Ndio hao ambao tumeona wanajisalimisha.
Yes.
It forces launched an offensive. Okay.
Hiyo ni ya Kursk mwanzoni.
Hii ndo artillery, na hii hapa ni alama ya Ministry of Defense ya Urusi. Kwa hiyo hii imetolewa na
Tulikuwa tuna kundi fulani la hip hop bongo laitwa Kikosi cha Mizinga.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa, ukisikia mizinga hiyo.
Wakina Kalapina.
Usifikiri ni kitu rahisi. Safi sana, Al Jazeera wametisha.
Safi.
nilikopo najaribu kusema kwamba mambo yametokea ni mengi sana.
Malizia. Yeah.
Tunaona, yani tunaona paka vitu ambavyo unaona kabisa si vizuri kufanyika kimoro, ukiongelea kimaadili, kama mauaji yale targeted assassinations. Ile tunaona akifanya Israeli tu. Amekuwa anafanya vile, lakini yeye anafanya kwa vikundi hivi. Hata Marekani amekuwa anafanya kwa mara nyingi kwa vikundi hivi vya magaidi na nini, sio maafisa wa nchi rasmi.
Hawa watu wamekuwa declared magaidi na vitu kama hivyo. Sio maafisa ambao wapo tu kwenye nchi zao, hapana.
Ndio inakuwa sio staarabu, maafisa wa kijeshi.
You are right.
Na ukiangalia alianza na ile tunaona ile ya kile kutegesha bomu kwenye ile scooter, electric scooter, na kuwa imemuua yule kamanda. Tunaona kuna mengine yalizuiliwa na FSB kwa sababu wale ni Warusi kidogo, intelligence inakuwa counter terrorism na nini Wako imara. Kuna hii ya wanafunzi wengine wadogo miaka 15 na miaka 16 wawili, na wenyewe ilionekana wanatengeneza hivyo vinaitwa IED, improvised explosive devices, vile vifaa vidogo vya kulipuka. Sasa unaona paka kwa nini vitu kama hivi vimekuwa vinafanyika. Unaona mashambulizi kama haya, unaona hayo ya ATACMS, mashambulizi 8, kombora moja ni la mamilioni ya pesa. Ni yani kuna vitu vingi
Kama vile kuna kitu wanakilazimisha
vinalazimishwa, ndio
Wana provoke kwa makusudi.
kukiachieve wewe.
hii hapo counter, hiyo counter offensive unaosema ime sio counter, yani ni new offensive, inamaanisha wameandaa majeshi wakataka wafanye shambulizi la wingi la kushtukiza, ndio maana imeitwa offensive, likiwa linalenga labda kuchukua maeneo zaidi, lakini limezuiliwa, limerudishwa nyuma.
Si bahati mbaya.
Kwa hiyo unaona wanajaribu pengine kabla ya Disemba 21 kuweza kabla hajaingia
Yeah.
Kumprovoke
Trump wanajaribu lakini pia kuna kitu kilikuwa kinatengenezwa, nadhani ni kutengeneza image kumsababishia Urusi madhara makubwa sana. Ilivyokuwa inapitishwa mashambulizi haya makombora ya masafa marefu, tuliongea hapa tukasema Urusi atakuwa tested, watu wanapima waone, yani kama ingekubali.
Kuna kitu wanataka afanye ambacho
Yes.
Yes.
kikubwa ambacho kitabadilisha rules za kawaida za
Yes.
Zile zilizozoelewa.
game za vita.
Ina maana tungeona Urusi imepigwa, maviwanja yameharibiwa, mandege yameharibiwa, na nilisema kama Urusi wana mifumo mizuri ya anga ya ulinzi kama ambavyo tumekuwa tunaona, basi tutaona itazuia. So far tunaona tangu zimeruhusiwa hizi, kama wameweza kuzizuia 8 hivi
Tena kwa pamoja sio mchezo.
na hizo drones zote, ina maana wamejitahidi sana. Kwa hiyo nadhani imekopo ni wiki ambayo imekuwa ina mambo mengi. Ukraine wamefanya vitu vingi sana.
Na mpaka tufike tarehe 21.
21.
Wazee, inawezekana yani we are in for a bumpy ride,
Tutegemee mengi. Ila
Yes.
tunasema dunia.
unajua Ukraine kitu ambacho hakijui. Kwa nini nchi kubwa kama Marekani, Urusi, Ufaransa na nchi hizi kubwa ambazo zina intelligence ambayo iko strong hazifanyi assassination? Kwa sababu sio kwamba haziwezi kumassassinate mtu, ila zinajua na wale wana capability ya kutu assassinate. Kwa hiyo itakuwa back and forth.
Yeah.
Yani huwezi kusikia Marekani tu kafanya assassination kirahisi rahisi, kwa sababu wanajua na wao yes.
Kwa sababu ni kweli wana ugomvi na Marekani
Lakini nchi kama Ukraine
Yeah.
mkubwa sana. Kwa nini wasifanye hivyo? You know, kwa hiyo kuna ukifanya na mimi naweza kufanya kwa sababu una
Ya,
ila kwa Ukraine kuna kitu anakitafuta, ndo maana anakifanya.
watu.
Ila pia of course sura inaonekana ni Ukraine, lakini ndo fursa kwa Marekani na MI6 na wengine kutumia hiyo fursa.
kuweza unakuwa utumiwi moja kwa moja, lakini kitu kingine
Yes.
Zelensky
Kama ili pigo la huyu jenerali huyu jenerali aliyomuua huyu ni pigo kubwa
hawezi kufanya hivyo vitu bila kupata
walimuua vibaya sana.
sana.
kibali.
Na kwa kumalizia tu, Henry aligusia kitu kingine akasemaje, na actually ndio kilichotokea hiki cha kusemea kwamba kuna tetesi inasemekana kama Trump kuna proposal ilipelekwa ya Urusi kuweza kuishawishi Urusi kwamba inavyosemekana kubali kusitisha yani ikubali kusitisha vita, afu Ukraine wao Marekani wataipa assurance ama guarantee kwamba huyu sisi hatutomuingiza katika NATO kwa miaka hata 20. Yani swala lake la NATO litasimamishwa. Kwanza miaka 20 ijayo Putin atakuwa kaishafariki huko. Pengine kiongozi mwingine atakayekuwa yupo pale.
Anaweza kafikisha 100. Anakaa mti mkavu yule.
Haiwezekani. Yani hiyo haiwezi kutokea, haiwezekani. Ana 70 sijui 70 na ngapi.
Huwezi kusema hiyo mipango ya Mungu.
Wapi, haiwezi.
Mpango ya Mungu ndo anajua. So
Na kumalizia na point yangu ni nini? Ni kwamba Putin aliongea akasema. Kwa hiyo Putin alivyoongea ndo alituhint. Wenyewe Marekani wajiongea moja kwa moja akasemaje? Mwaka 2021 kulikuwa kuna mkutano ulifanyika wa NATO nadhani, walikutana Uswizi yeye na Biden. Hiyo proposal Biden ndio aliyompa ya hiyo miaka 15. Yeye alisema mpaka miaka 15 mpaka 20.
20.
Kwa hiyo akaja tena waziri Sergei Lavrov baada ya Putin kuwa kaongea kwenye kile ule mkutano, yeye naye akaongelea hivyo. So it seems kweli inawezekana kama iliwekwa hiyo ofa, lakini kama haikuwekwa basi kuna mazingira pia Warusi wanategemea, msije mkatutegemea mkatupa ofa kama hiyo.
Tukumbuke Warusi washajifunza kwa kile kilichotokea kwenye Minsk Agreement.
Yes.
Bwana Ukraine hamna baada ya issue ya Crimea mwaka 2014. Kwa hiyo unajua tayari kuna mambo mengi sana ya kutokuaminiana, kuna kuvunja makubaliano kumeshafanyika.
Mara nyingi sana.
Kwa hiyo leo hii ili mtu aje akubali, yani terms zitakuwa very strong. Yani ni ngumu sana eti kukubaliana kama vile, kwa sababu wanasema 2014 walikubaliana Minsk kwamba hakutakuwa kuna vita, Ukraine haitajiunga na NATO, hakuna chochote. And then anasema Angela Merkel aliyekuwa kansela wa Ujerumani by then, anakuja baada ya kustafu anasema sisi ile tulikuwa tunatu. Yani ni kama walimfanyia utoto Putin Kama kiini macho ili wanunue muda wa kuiam, wa kuhakikisha Ukraine inakuwa strong zaidi ili ije ipigane na Urusi na pengine kuirudisha Crimea.
We were buying time here.
Sasa kwenye mazingira haya leo hii anakuamini vipi kwa kile unachokisema?
Na wanaojua hizi historia, Putin kajitahidi sana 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 hivi vita kuviepuka. Yaani imefikia kipindi there is no way. Kuna Minsk Agreement 1 na 2, kuna Crimea 2014, kuna speech yake alifanya maarufu sana mwaka 2008 ile and mpaka ukimfuata Jeffrey Sachs anaenda na kupeleka mpaka 1991. Kuna ile wanakuambia not an inch, hatutosogea hata inchi moja. Mkuu wa CIA sasa hivi ambaye ndo alikuwa balozi wa Marekani Ufaransa, ana memoir yake ambayo ni maarufu inaitwa Niet means niet, no means no. Watu wanaweza wakaenda wakaisearch. Kwa hiyo it's a very long story.
Okay.
Ndio maana Putin hawezi kukubali hiyo jambo.
Sasa nilikuwa nataka kumalizia na kusema kwamba waziri mkuu wa Uingereza anatarajiwa kwenda Marekani,
Schumann.
Starmer.
yeah, Keir Starmer, kumbembeleza Donald Trump asimtupe ndugu yetu bwana Zelensky.
Astama, yes, Starmer.
Yeye mwenyewe ana hali mbaya pale Uingereza kwanza. Anatakiwa wabembeleze Waingereza wambakishe kwa sababu yuko kwenye pressure ya kuitisha uchaguzi mpya, na chances are maana Waingereza wao kama viatu waziri mkuu.
Chakie ana hali mbaya kweli kweli.
Asubuhi umevaa hiki, kesho
Kubadilisha
Yes.
umebadilisha yeye. Kwa hiyo hata Starmer naye ana
kabisa kabisa.
Ana hali ngumu sana.
kazi ya kufanya pale ndani Uingereza, hapajatulia sana siasa zake.
Kashapoteza ule umaarufu alivyoingia ile
Elon Musk anamshambulia kweli kweli kila siku.
Ebana, speaking of Elon, actually ana trend, amemkosoa huyu ni mwanzilishi wa chama cha Reform, Farage, ni Nigel Farage, kwamba atoke kwenye hicho chama.
Ni girl.
Nilichotaka kusema ni kwamba influence ya Elon, jamaa kama anataka kurun dunia sasa hivi, kwa sababu Trump kamweka hapa.
Cause
Yes. Juzi umeona ile kwenye mkesha wa mwaka mpya, Trump kasimama anacheza, mwamba kakaa chini afa kanyanyua.
Yes.
Yeah.
Yuko na mtoto wake.
Kwa hiyo sasa hivi anataka kwenda UK, anaichokonoa pia.
Elon amekuwa powerful sana kwa sababu nyingi. Moja, yeye ni tajiri mkubwa sana, na Elon ameonekana kuwa ni mtu ambaye vitu anavyovisimamia na kuvifanya vimekuwa na impact. Kwa hiyo ametengeneza, yani kuna namna watu wanamwamini. Sasa ile trust ambayo yuko nayo anaitumia pia in a way kuinfluence perception zake, na ndio mfanyabiashara pekee ambaye yani yeye political opinion ameziweka mbele. Wafanyabiashara wanaepuka sana, wanaweza wakachangia tu kwenye zile tunazisemaga kama wanachangia tu fedha kama kwenye fundraiser mbalimbali, hawaongei, hawazungumzi.
Yeah. Lakini wanazip.
Lakini Elon is Elon, unaweza ukasema ni kama Trump actually, anazungumza kile ambacho yeye anaona kwake ni sahihi. Kwa hiyo
Shangae baada ya Trump akagombea.
No, actually Trump alisema kwamba hamna, kwa sababu sio mzaliwa.
hawezi kwa sababu amesema yeye sio mzaliwa, lakini yuko influential na nafikiri pia anapendwa in a way.
Yeah.
Na hii kosa kubwa walilifanya kuruhusu Elon anunue mtandao wa Twitter.
I see.
Yaani pale ndo walifanya kosa, kwa sababu sasa hivi inasemekana X ndio mainstream, yani sehemu ambapo taarifa zinapatikana
Kabisa.
Unategemewa.
zaidi duniani ni pale.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukamuuzia mtu kitu ambacho marais wote duniani hawako kwenye mitandao mingi. Wengi wako kwenye hii Instagram, wapo baadhi, wengine hawapo, lakini X mpaka Ayatollah Khamenei jamani
Wako huko tu. Kila mtu.
Ana account.
wa Irani yumo ana account. Kwa hiyo walimpa nguvu kubwa sana bila kujua, walikuwa wanachukulia mzaha, lakini ni kitu ambacho pengine wasingempa kwa sababu kampeni ya Trump pengine Twitter imechangia zaidi hata inawezekana 50% kwa maana ya kumfanya perception ya voters na nini, kumpeleka duniani na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Na baadhi amebadilisha jina, mliona jina alilotumia
Yeah, kwa hiyo amempa nguvu.
X na
Maximus,
Yeah.
nilikuwa nasema
ile ukiingia ndani pia ina maana yake very deep, lakini that's a topic for another time.
nilikuwa nataka niseme X na TikTok, na ndio maana nadhani Trump amesema kama TikTok hivi isifungiwe kwanza, sababu imemsaidia sana kwenye kampeni, lakini pia nitaka niseme amefanikiwa kuitransform.
Yeah.
Unajua Twitter ilionekana kama inakufa, lakini yeye akaja akaibadilisha ndo kama hivi tunaona X sasa hivi imekuwa ya moto.
Yeah.
Yaani yeye mwenyewe kwanza aligeuka akawa ndo ana tweet.
Na anasema kwamba kwa kile alichokifanya X ndio kwenye ile Department of Government Efficiency
Doge.
Akafanya.
ambayo yuko yeye na Vivek, kwamba anataka kuna wafanyakazi wengi sana Marekani ambao hawapaswi kuwepo kwenye kazi, wanalipa fedha nyingi sana serikali ya Marekani, kwa hiyo anataka kuwa prune.
Ila Vivek anaye kazi anaye. Unajua Trump No, Elon kashoot kiasi kwamba Vivek kama kafunikwa hivi, eh?
Yeah.
It is obvious hayuko kwenye ligi hiyo
Hasikii.
Si ndo sababu hiyo ya kuwa na hivyo labda Twitter na nini.
moja.
Alafu kitu kingine pia inatakiwa watu wafahamu, Ujerumani pia walikuwa wanaongelea influence. Kuna mambo ni magumu sana kwa ndugu yetu Scholz. Mambo Olaf Scholz, yani mambo ni magumu sana. Chama kile kingine cha AfD kama sijakosea kimekuwa kinamsumbua sana na haikuwahi kutokea hivyo.
Yeye na mwenzie nani yule Ufaransa.
Yeah, hakuwa unajua Scholz ndo alimrithi Merkel, na tunajua kwamba Merkel ndo moja ya viongozi wa Ujerumani waliowahi kuwa wa powerful sana.
Powerful sana.
Kwa hiyo sasa Scholz ana hali ngumu sana, yani ameshindwa hata kuvaa viatu vya Angela Merkel.
Angela Merkel.
Unafahamu miaka hiyo ilikuwa ni Angela, ukisikiza BBC sijui umefanya hivi ni Angela Merkel, ni Angela Merkel. Sasa kilichokuja kutokea, Scholz kamuomba bwana Elon Musk, kamuomba bwana kwamba bwana nisaidie kuangalia hao jamaa unapunguza vipi influence yao. Yani ajaribu yani kwamba ile kwenye mitandao kule hiyo Twitter X I mean apunguze yani yale, kwa sababu hali imekuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo
Okay. Nimekumbuka kitu ameandika jana nadhani kwa Elon Musk
Nani?
Elon.
kwamba algorithm za Twitter sasa hivi ama X zitakuwa zina promote vitu positive zaidi.
algorithm
So watu wakawa wanamhoji kwamba sio vitu negative, wakawa na tafsiri negative ni nini?
Yes, ni nini na positive ni nini?
Manake ni nini?
Kwa sababu ni subjective.
Ehe. Yes.
Na pia niliona watu wanalalamika amezuia interaction, yani ili uinteract na yeye inabidi uwe na verified account.
Aha.
Kwa hiyo ni lazima uwe verified user ndio uweze kuinteract na yeye au kuinteract na posts ambazo
Ndio
aliyoweka yeye.
yeye ameziweka. Kwa hiyo kuna namna kama hauja verified, ukienda kwa Elon Musk utaishia kuwa unaangalia tu.
Ndo maana watu wakawa wanamchallenge kwamba ulikuwa unasema censorship sana, lakini inaonekana ni
Wana sci-fi.
Na wewe hivyo hivyo.
aina hiyo pia censorship unataka kuileta.
Yaani yule jamaa mtandao ule Twitter kaitengeneza yani kimaslahi sana.
I mean, si ni wake mwenyewe, anaweza kufanya anavyojisikia.
Yes, ameutengeneza yani
Na hatengenezi pesa pale. Hiyo ndio shida nyingine.
Yeah.
Yeye ni sehemu yake ya starehe.
Kabisa.
Kija pale anaongea anachokitaka, unajua inampa burudani.
ila Henry, yani alivyotengeneza Twitter mzee, yani unaona kabisa jamaa imetengenezwa kila.
X.
Unajua Insta unaweza kaandika hata gazeti, lakini mule mzee kuna yani ni very limited.
Ukitaka kuandika yes sasa, yani nachokisema Elon is super rich.
Ulipie. Yes.
Ukiangalia fedha ambayo anaigenerate Tesla na huku kwenye wapi huko ni nyingi sana, isipokuwa he's doing yani anafanya anachokitaka yeye.
Yeah. Anapojisikia.
Unaona kwamba sasa anajua akisema mlipe, of course mtalipa, of course kampuni ijiendeshe, asio anatoa hela yake mfukoni, it's fine, lakini ni kama anafanya tu kile anavyojisikia, yani humuoni kama yuko driven na biashara, kwa sababu ana biashara nyingine kubwa kwamba yani
Kama apanic, mbona aingizi hela si nini?
Guys,
sio issue.
Sema it is also
kumbukeni Twitter alivyoinunua hiyo X ilishusha utajiri wake. Yani ilimwathiri, yani alishuka kabisa. Yeye ndio alikuwa top na nini akashuka mpaka kama sijakosea nafasi.
Sasa hivi mzee
that was a
It
wangu
smart business move.
matters.
Yani alichofanya vile
Yani it matters.
ile si imemtangaza.
jamaa, wachumi wanakwambiaje, it was a very smart business move. Yani ni sawa sawa hakununua, yani kama kaipata Twitter bure, kwa sababu kaichukua alafu akaonesha kwamba katika hela za, kwa sababu hakutoa hela yake mfukoni. Yeye ni mtu ambaye ana run Twitter, X na makampuni mengine chini yake, lakini kuna investor.
Yeah.
Sasa imechukuliwa kama hela ya kuinvest, akaichukua akaenda pale. Kwa hiyo kwenye tax return zile zinaonyesha tumeingiza kiasi fulani, lakini hii tumechukua tumeenda tuinvest pale. Na actually kwa vile ingizi hela anaweza akaitumia kama ku write off tax za nani. Kuna jamaa nilikuwa namsikiza anaichambua akasema what he did was a genius business move. Mimi siwezi kuichambua kitaalamu kama alivyoichambua, lakini what I understood from jamaa alivyokuwa anachambua kwamba it was a genius business move. Ni sawa sawa kaipata X bure na akakwepa a lot of kodi na nini na nini, kwa sababu hata katika nchi zetu za hizi ukionekana kwamba umeuza alafu hela hujapata faida, hakuna kodi unayolipa.
Fun fact, unajua jamaa hana nyumba eh?
Eh?
Eh.
Ana mayachi tu na
Hana muda wa kujenga nyumba. Hivi karibuni alikuwa anaishi panaitwaje?
Mar-a-Lago ya Trump yule.
Kapewa kichumba pale.
Au jamaa analala mpaka kwenye kochi. Kwa mfano wakati wanatengeneza factory nafikiri huku Asia, China, huku Shanghai, wakati wanatengeneza ile factory kubwa ambayo ndio inaongozwa kwa mauzo ya magari ya Tesla. Alikuwa analala kwenye kochi, yani kama hapa unaona studio kuna kochi pale. Jamaa analala pale kwenye kochi.
Yeah.
Huyu ni tajiri namba moja. Kwa hiyo yeye Elon ndio anasema Elon is Elon, yani ana Ana namna yake yeye anavyoiona dunia, haoni vitu ambavyo sisi tunavyovifikiria watu wengine kwa namna fulani.
Yes. He does things his way.
Yeah. Na ukitaka ujue jamani unique.
And his genius, yule ni genius.
Ukitaka ujue kama
Ah, he's a genius.
Yeah.
Yani yule ni genius kabisa.
yeah, ukitaka of course
Yuko smart sana.
Kuna nani ambayo kuna sijui kama mmekutana nao, mimi wanazipitia nazikutana nazo. Kuna kampuni yake moja, factory yake. Walikuja wataalamu wake akamwambia bana, hii itachukua 3 years ku build. Yuko kwenye ndege akamwambia geuzeni ndege. Akaenda akakaa nao within 3 days wakafikia mwafaka ambao walipunguza huo muda nadhani within one year. Yani walipunguza muda ambao wale wataalamu wake walimwambia inahitajika.
Yeah.
Within 3 days wameshafikiana na kamaliza. So ndio hiyo efficiency atakuja kuileta kwenye serikali ya Marekani.
umeongelea influence nikakumbuka kile kipindi ilikopo ni nadhani ni mwaka ulioisha. Tunakumbuka kwamba Elon Musk ni mmoja ya viongozi wachache sana anaweza akakaa na viongozi wa chama cha kikomunisti cha China na wakamsikiliza wale matop kabisa, yani wakaacha mambo yao, na sio tu kumsikiliza, na wakimaliza wanamsindikiza mpaka airport na
Yes. Na wanampenda
Yuko influential.
wanamwaga, yani hawamsindikizi Blinken ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani, yule atakuja ataondoka, ila yule Elon Musk wanakaa wanafanya naye kikao.
Ila sasa anyway, naogopa kutoka nje ya mada. Unajua kwa faida tu ana GPS, ni vizuri pia kushare hizi facts.
Yeah. Absolutely.
Elon Musk mama yake ana heshima kubwa sana China na wamempa special recognition kama kuna jina wamempa, Sky unaweza utaangalia online, kuna jina wa China wamempa, yani kama mtu ambaye ni rafiki wa China.
wa China. Okay.
Kwa hiyo na anapenda sana fashion zile na nini za ile kacha ya Kichina.
Za Kichina.
Kwa hiyo wanasema ana ushawishi mkubwa, na wengine wakawa wanasema msishangae mnachokiona Elon ni Marekani anatoboa huku China kirahisi, kwa sababu wa China kwa level ya Elon alipofikia kutengeneza magari, kufanya nini, kushindana na masoko yao, pengine isingeweza kuwa rahisi, lakini kuna mahusiano pia personal ambayo mama yake ameyatengeneza na serikali ya China na wanamuheshimu.
Yeah.
Kwa hiyo in one way or another imemsaidia Elon pia.
Anaitwa Maye Musk.
Yes, imemsaidia Elon kwenye shughuli zake na hawa viongozi wa China kuweza kumpokea kwa urahisi.
Hata Trump hata Putin anamwongelea very highly nani.
Yes.
I think he knows kwamba these people jinsi ya kuishi nao, kuwa respect, so inambeba.
Yes. Anajua ku play card zake vizuri. Huku anawapa Ukraine kidogo, huku Urusi anawaambia. Yaani kuna namna fulani anaishi nao, kila mtu anaishia kumuona yuko ni mtu muhimu kuwa naye karibu.
Kwa sababu ile nakumbuka Elon Musk alikuwa ana teknolojia ya kuweza kufanya magari ile autonomous driving, yani gari liweze kusaidiwa kujiendesha, yani ni dereva wa msaada wa gari.
Kujiendesha lenyewe.
Ile ni teknolojia ambayo ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa inahitaji data zikusanywe za madereva zitume. Naambia China, ukiongelea swala la data za raia wao wako very sensitive na huwa hawaruhusu kabisa, lakini jamaa alienda akafanya kikao na ile imekubaliwa, wanaitumia sasa hivi China.
Okay, sijapata hiyo lakini kuna makala tu nyingi nimeona zinaongelea, kwa mfano hii ya The Guardian wanasema The Rise and Rise of Maye Musk, China's Love Affair with Elon Musk's Mother.
Wanaheshimiwa
Kwa hiyo ni ulichokisema ni kwamba China kweli, kitabu chake actually ni bestseller kule China,
Yes. Yeah.
Mama yake
Yes.
kinaitwa A Woman Makes a Plan, ambacho kimetengenezwa kwa Kichina pia kwa sababu ya
ana miaka
Wale
na
influence yake
76.
ni best seller in
wanampenda sana.
Ana
China.
China, yeah.
miaka 76. Anavyosemekana alikuwa ni model, lakini alianzia umodel, lakini ndio mwishoni mpaka akawa celebrity kabisa.
Yaani anapiga red carpet za kutosha huko. Well, nimefurahi kwamba tumeweza kuexchange vitu interesting sana hapa mwishoni. Niseme asanteni sana Sma, Henry pamoja na Ali. Mimi naitwa Frederick Bundala. Ni kushukuru pia wewe mwana SnS ambaye umekuwa nasi kwenye GPS hapa leo. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.